Centimeter away, hata 1 centimeter, hata 1 centimeter away, hata 1 centimeter, hata 1 centimeter away, hata 1 centimeter.
Wow, safi kabisa, safi kabisa rafiki yangu, nazidi kufahamisha wazi, maneno mema humtoa nyoka pangoni, maneno mema humtoa nyoka pangoni rafiki yangu. Ikiwa ni Jumatatu kama kawaida rafiki yangu, hali vipi kwako rafiki yangu? Umeshinda vipi? Weekend ilikuwa namna gani rafiki yangu? Weekend ilikuwa bomba kwako sio? Bana, mimi weekend ilikuwa fiti, nilikuwa salama kabisa rafiki yangu, nilikuwa na mshike mshike tu bana. Wajua ile, so wajua weekend Jumamosi kama kawaida. Nazidi kujua Jumamosi vipi? Jumapili vipi rafiki yangu? Endelea kunifahamisha wazi weekend yako ilikuwa namna gani rafiki yangu. Jokoma kama kawaida papa hapa wiki ya leo rafiki yangu, nazidi kufahamisha wazi, nimekuandalia vitu kali, mziki kali kali, video kali kali mpya mpya kabisa. Na zaidi yote nazidi kufahamisha wazi nikiwa ndani ya Coffee World, Coffee World, eh? Unazidi kujua likiwa Timon, unazidi kujua vitu gani rafiki yangu. Zaidi yote pia unazidi kujua mambo gani ambayo nimekuandalia siku ya leo haswa kabisa, na wasanii wakali na msanii mmoja mkali ambaye ni upcoming, na pia wiki hii utazidi kumpata upcoming mmoja mkali ambaye anakuja kwa kasi, na pia zaidi yote pia na msanii mmoja mkali ambaye ni mwanahabari ndani ya Youth TV Kenya ambaye ni Kelley Boss. Naam, karibu sana bana Kelley Boss mwenyewe.
Asante sana ba mkubwa.
Bana, hii ni salamu za kikosti bana, lakini salamu za kingoo zinafanywa hivi.
Za kikosi bwana. Za ki, ni hivyo.
Salamu ya ugali ndio hii, salamu ya ugali ndio hii.
Chukua uzani. Yeah. Noma sana ba mkubwa, asante sana kwa kunileta kwenye show.
Ndio bana.
Bwana, tangu show ianze, show imekuwa imegrow bwana.
Ndio.
Show kubwa sasa East Africa.
Aha.
Asante sana kwa kazi nzuri unafanya bwana. Unajua mzungu anasemaje? Haizi kuambia vitu mingi. Tutakwambia keep doing what you do bro. Keep doing.
Keep doing.
Keep doing what you do.
Very nice. Hiyo inaitwa English, yani Kiingereza nyingine safi sana. Keep doing what you do, eh?
What you do bro. Kabisa.
Kelley Boss, jina kubwa rafiki yangu, ni mwanahabari mmoja mkali ndani ya Youth TV Kenya ambaye anatambatamba Afrika Mashariki na wengi wamempenda kabisa. Kelley Boss mwenyewe ana habari, lakini zaidi yote pia utazidi kujua mambo na dijitali vipi, yani dijitali, yani unajua sasa hivi bana kila mmoja yuko kwenye dijitali. Hata wewe ndugu mtazamaji uko dijitali, sio bana? Uko dijitali. Mimi hapa niko dijitali rafiki yangu. Dijitali nini? Yani bana kila kitu tushatoka analogi rafiki yangu, sasa tuko dijitali. Zaidi yote rafiki yangu, nazidi kuachilia ngoma kali kali za Afrika Mashariki, napozidi kuachilia ngoma kali, nikirejea unazidi kumtambua Kelley Boss mwenyewe mwanangu, tegea.
Hata siezi karanga, uwe hae shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala.
Kelly, unaona unafurahia mziki kweli bana, unafurahia sana.
Kabisa bwana, kabisa. Unajua ni vitu za East Africa, lazima tufurahie vitu za nyumbani bwana.
Da mwanangu, unafurahisha sana.
Kabisa.
Ndugu mtazamaji, kuna baadhi ya mambo yanashangaza sana kabisa rafiki yangu, kama ile swala la umepata mke rafiki yangu, ulikuwa chini, ulikuwa hauna paka hauna panya rafiki yangu, yani ulikuwa mtu wa hai, lakini baada ya kupata pesa rafiki yangu, ukiwa na mke sasa, baadaye unaonyesha madharau. Kuna baadhi ya vitu kama hizo zinashangaza sana. Wewe ni mke pia, ulikutana na bwana wako mkiwa bado hamna chochote rafiki yangu, lakini baada ya kupatapata mihela rafiki yangu, una pesa sasa hivi unamwonyesha mwenzako madharau. Hadi baadhi ya mambo kwa kweli yanakera sasa hivi, na mimi pia mtima wangu na dukuduku kama saa iliyotio majira niseme nini na nibanze nini. Lakini papa hapa pia Kelley Boss, kabla hatujaingia dijitali rafiki yangu, kabla hatujazungumzia neno ile dijitali, basi atazidi kutufahamisha wazi vipi inakuwa namna gani haswa kabisa, yani watu kufanyana madharau, watu wanafanyana madharau kabisa katika ndoa. Yani jamaa na pesa anamfanyia mke wake madharau, na pia huyo mke ana pesa anamfanyia nani? Mume wake madharau. Inakuwa namna gani rafiki yangu? Endelea kunifahamisha wazi vipi wewe mwenyewe unajisikia namna gani papa hapa ndani ya Youth TV Kenya. Nakwambia zaidi yote nikiwa ndani ya Coffee World hapa ndani ya T-Mall. Zaidi karibu sana maana Kelley Boss.
Maana ya Kelley Boss ni jina ya nyumbani bwana.
Yeah.
Wajua kwetu, ukitaka kwenda kwetu, ukishafika pale Nakuru, unasema tu kwa boss.
Yeah. Kwa bosi eh?
Kwa boss. Boss ni babu yangu, babangu.
Ndio.
Sasa mimi nishachukua ile. Sasa mimi ndio boss ambaye yako sasa. Katika familia niko na ndugu yangu lakini yeye si boss. Mimi ndio nimechukua ile boss.
Yeah. Wewe ndio umechukua ile bosi, sio bosi bosi yani unakaa mtu bonge bonge yani.
Alafu kabisa. Kabisa. Alafu
Bonge bonge vipi? Yaani mtu bonge bana, mashavu kubwa kubwa, kitambi unayo rafiki yangu.
Kula vizuri, kitambi hamna bwana. Hii inaitwa six pack.
Six pack.
Kitambi hamna, lakini kula vizuri, piga tizi, kuwa na respect kwa body yako, utajipata uko salama bwana kabisa.
Ndio. Ndio. Labda kuhusiana na hii swala la madharau rafiki yangu, labda jamaa na hela, alimpata mke akiwa hana chochote bwana. Baadaye inafika mahali anakuwa na madharau kwa mke na pia mke anakuwa na madharau kwa bwana iwapo ana pesa jamaa. Inakuwaje wewe kuhusiana na hiyo shauri?
Mi naona hii hufanyika sana, lakini the core business when you meet him, when you think about ule your wife or your husband, the first thing you thought about them ilikuwa love na reason ulikuwa naye ndio ibaki kwako. Unajua, isifike saa ya pesa upate vitu mingi kuchanganye.
Ndio. Kabisa.
Kumbuka ile kitu ya kwanza ilikuleta kwake, bidii yake, uzuri wake, how beautiful, unaona vitu alikusaidia.
Aha. Ah. Aha. Ah.
Ukikumbuka hiyo, hauwezi mwacha juu ya pesa. Pesa ni kitu minimal, unajua kabisa
Ah. Yani wajua pesa fanya mtu anapagawa rafiki yangu.
kabisa.
Ya mtu yani akishapata pesa anajiona yeye ana kifua kweli.
Anajiona bonge, lakini
Lakini ni sawa, mtu anaweza kuwa na pesa lakini pasipokuwa sio madharau kwa mke wako kama familia yako kama ndugu zako, dada zako rafiki yangu.
kabisa kabisa, kwa sababu unajua kitu ya kwanza, familia, dadako, ndugu yako, mamako, mke wako ni baraka. Hiyo ndio kitu ya kwanza.
Ah.
Kama ni baraka, huwezi dharau baraka, ni kama kudharau Mola.
Ah. Yeah.
Ushafahamu hii ni baraka, so unaitreat with all the respect, na ni baraka inakuongezea hadi au ndio amefanya umpate pesa.
Kabisa yani. Ndio.
Unajua kuwa na mke ndio kwa maana unapata pesa, una get. So ukipata pesa na umwache, baraka zitakutoka. So kabisa.
Ada. Kabisa rafiki yangu, ndugu mtazamaji, nazidi kuuliza wazi, kauli yako ni gani rafiki yangu? Kauli yako ni ipi? Kauli yako ni gani? Kauli yako ni ipi rafiki yangu? Endelea kunifahamisha wazi wazi papa hapa, bila shaka tu unapozidi kulike page yetu kwenye ukurasa wa Facebook ni Bomba Bomba Show ama Youth TV Kenya, na bila shaka pia unazidi kutufuata kwenye Twitter ni @BombaBombaShow, unazidi kuwasiliana nasi na unazidi kutujuza wazi kabisa kabisa. Papa hapa nikiwa na Kelley Boss mwenyewe. Kelley Boss, hebu nifahamishe wazi kuhusiana na hii dijitali. Sasa jamaa, tuko dijitali, mastation mingi zaidi zimefungwa fungwa, imekuwa na mambo mengi sana. Inakuwaje wewe mwenyewe?
Unajua hii kitu ya dijitali kuna one face na two face. Unajua the one face ni hizi stesheni tatu ambazo zinaona hao ndio wakubwa, unajua wanatry kurudisha watu kwenye analog yani, unajua wanatry ku slow down the process.
Ndio.
But unajua baseline, ukiingia Twitter #DigitalMigration, watu wamekataa hiyo story. Watu wanataka kumove mbele, unajua kwa sababu ukimove digital, hiyo ndio mayouth wanataka. Unajua tunachagua mtu young kuwa mkubwa wetu kwa sababu tunataka vitu dijitali. So zikikuja hatuwezi kataa tena, unajua hii ni chance ya kusonga mbele, hii ni chance ya kuleta change Kenya indirectly. Na kitu moja ambayo mi najua about digital migration is that those who stand to gain wana outnumber those who stand to lose. Unaona, wenye wata lose ni ile station tatu, lakini watu wenye wata gain kwa hii story ni mayouth wote na Wakenya wote. Ushanifahamu?
Yeye ina maana kwamba mayouth watapata kazi kwa wingi sana.
Mayouth watapata kazi kwenye media. Unajua wakiemploy watu wengi, story mingi zitasemwa. Unajua story mingi zikisemwa, kila kitu, hakuna vitu ziko kwenye fiche, tunajua everything.
Ndio.
Unajua media huwa inasaidia sana. So the more the stations, the heavier the competition, the more the standards, the more the stories told. That's the country we want. Una get kitu kama hiyo.
Yeah, exactly. Lakini kulingana na mimbamba kabisa kuhusiana na kule dunia yote nzima kabisa, unakuta kwamba dunia pia yote kwa ujumla by June ilikuwa inaingia dijitali. Labda kama sisi wenyewe tunakata kuingia dijitali inakuwa namna gani? Lakini sasa kama Youth TV tuko dijitali. Sio bana, endelea kufahamisha wazi kuhusiana na Youth TV.
Unajua Youth TV si wenyewe tuko digitali.
Ndio.
The core thing about Youth TV, we can't be analog because the point yenye tunaleta kwa hii industry ni that we are going digital.
Ndio.
Una get? So hatuwezi go digital yet tuko analog. Una get? Everything zenye tunasema tuna try ku get the youths wa get things right. As in vitu zenye zinakuja zikuwe right.
Ndio.
Na kumbuka kwamba by June hakuna country, hakuna kitu itakuwa analog.
Kabisa.
So lazima tu tusonge. Unaona, sisi kama Youth TV tunafanya vitu mingi sana za kuempower my youth.
Aha.
Tunahakikisha ya kwamba anything that happens in the youth industry tunaicover kwenye Youth TV. Tuna programs kali sana. Hata ukikuja kwenye Bomba Bomba kuna the educative part of Bomba Bomba. Tunahakikisha as much as tunakuentertain, tunakuedutain. Even in our news hatuko tu flat, tuko na vitu mingi sana kabisa.
Lakini tukirudi nyuma kidogo rafiki yangu, watu sema kwamba Youth TV ni runinga ya vijana. Lakini mimi naona ni kana kwamba sasa Youth TV ni Jina tu kama runinga zingine kama Citizen, KTN, KBC, na wajua, lakini wewe mwenyewe una maoni gani kuhusiana na Youth TV? Ni jina ama ni runinga vijana?
Youth TV ni jina ya kurepresent runinga ya vijana.
Yeah. Ndio.
Lakini kitu yenye tuna cover hatuwezi kuwa bila the whole of Kenya.
Yeah.
Ushanifahamu? That's why ni Youth TV Kenya. Na get so that hatuwezi weka wazee nje katika Youth TV.
Ndio. Ndio.
Unajua? Kwa sababu ni hao watatuachia mamlaka.
Maanake hata wazee wengi pia wanataka kwa youth, yani mtindo wao ni youth youth yani.
Ushanifahamu? Yeah. Kabisa. Mtindo wetu ni youth. Hata ukiangalia employees wenye wako wanafanya hii kazi, ukiona kazi ya Bomba Bomba inatoka safi, unajua ni mayouth wamefanya hiyo kazi.
Ndio. Aha.
Producer wetu mwenyewe ni young. In fact hata younger than some other staff, ndio ujue staff pia ni wa young.
Ha.
Unajua ukikuja Youth TV bora unaonyesha unaweza fanya kazi, they give you an opportunity.
Ah, ah. Aha.
That's the difference in Youth TV, unajua kabisa.
Kabisa kabisa, Kelley Boss mwenyewe mwanahabari. Lakini kuhusiana na wacha tuachilie ngoma kwanza, ndugu watazamaji.
Kabisa.
Nikirejea ndugu mtazamaji, nazidi kuachilia ngoma kalikali za Afrika Mashariki na kuambia video kali. Nikirejea bado unazidi kumtambua Kelley Boss na mambo makubwa makubwa, rafiki yangu, utapenda, utafurahia mwanangu, nakwambia utafurahia. Sio bana, tegea rafiki yangu, papo hapo chini mnazi ukiwa umetulia, nakwambia nakupenda kwanza na kubusu.
Look around, brother. Choir master, ghetto gospels, keeping the good music alive.
Naam, safi sana kabisa rafiki yangu, natumai kabisa unanipata pata. Sio bana, unanipata? Unanipata jamaa? Najua unanipata pata kabisa rafiki yangu, nazidi kujua vitu gani. Lakini zaidi ya udaku wa leo nazidi kufahamisha wazi kuhusiana na msanii mmoja mkali ambaye wasanii ambaye ni The Heart Band. Ni baadhi ya wasanii ambao wametamba sana Afrika Mashariki na jina lao limekuwa juu juu sana, linapaa kabisa. Unazidi kujua kwamba wasanii hao rafiki yangu, yani wana vitu kali kabisa, na pia wamekuja katika utengo wa kusisimua wa mafans wengi hapa nchini Afrika Mashariki. Unazidi kujua vitu gani, wamesisimua kabisa misuli jamaa, yani kila jamaa kikaa hivi anajiuliza tu, uliza viatu uliza viatu. Ni baadhi ya wasanii ambao wametamba kabisa Afrika Mashariki rafiki yangu. Lakini zaidi yote pia nazidi kufahamisha wazi kuhusiana na wasanii wenyewe The Heart Band. Sasa hivi wako katika zile harakati ya kutuachilia ngoma mpya kabisa. Utazidi kujua ngoma gani rafiki yangu. Sio bana, wasanii wakali The Heart Band wanakuja na vitu kali, ngoma kali mpya. Very soon utazidi kuipata ndani ya Bomba Show. Lakini zaidi ya yote pia nazidi kuachilia ngoma zaidi kutoka msanii mmoja mkali ambaye ni Cool Mark. Cool Mark ni baadhi ya wale wasanii ambao kwa kweli pia wamekuja kwa mpigo upcoming, lakini ana vitu kali ambaye kwa kweli amekuja na kibao moja safi Vibwete. Basi unazidi kuipokea rafiki yangu hapa hapa, nikirejea unazidi kumtambua msanii ama mwanahabari mmoja mkali ambaye ni Kelley Boss.
Kelley Boss. Hey, ama sema Kelley Boss ye.
Kelley Boss, yeah. Lakini tukirejea rafiki yangu, unajua kwamba utatuachilia ngoma wewe.
Kabisa.
Ngoma gani unapenda sana?
Mi kwa sasa yani kwa kisasa napenda ile ngoma ya Avril na Ommy Dimpoz imetoka juzi, safi sana, kazi nzuri.
Da mwanangu.
Bwana, unajua Avril mtoto ameumbika pale. Kazi nzuri.
Guza uzani. Shwari kabisa, pata ngoma kali ya Vibwete. Nikirejea kama kawaida, unazidi kujua vitu gani ndani ya Youth TV Kenya.
You guy, what's happening, bwana?
It's your boy Cool Malk.
Haya.
Naskwembe Vibwete aka Ogwalo.
An African woman.
Na imetoka grandpa.
An African woman. Nampenda toka head, shoulder, knees na vibwete. Huyu dem ana vibwete. An African woman.
Chemsha bongo rafiki yangu, unazidi kuulizwa swali moja tu rafiki yangu, unachangamsha. Kelley Boss, chemsha bongo bwana.
Kabisa. Nipe.
Uko tayari?
Tupa hiyo.
Mwanangu, acha nitoe hizi, acha nitoe hizi nikuone vizuri. Acha nitoe hizi nikuone vizuri kabisa. Chemsha bongo yani. Nakuuliza swali moja tu.
Kabisa.
Boycott katika lugha ya Kiswahili inajiita vipi? Boycott. Boycott katika lugha Kulenga sio?
Kulenga, kulenga. Kulenga.
Da mwanangu.
Sijanoa ni kulenga.
Inasemekana kwamba Kelley Boss mwanahabari una kiwewe.
Kiwewe aje, kiwewe. Kiwewe bwana, bwana enlighten me.
Inasemekana kwamba Kelley Boss yani ni amepagawa.
Hapana, kupagawa ni matusi kama nakumbuka vizuri. Kupagawa ni ile kulose it yani, unajua. Lakini mimi niko sawa.
Uko sawa. Unajua kiwewe ni sampuli na kupagawa. Kiwewe Yaani
So mwanadada, ukisema mwanadada amenipa kiwewe ni ile kufanya nipagawe.
amefanya upagawe rafiki yangu, au umekuwa kiwewe tu yani.
Bwana. So at this point Avril amenipa kiwewe.
Tuseme kwamba rafiki yangu umekuwa hayawani. Sasa hivi wewe pilika pilika zako yani ni za hayawani yani.
Hayawani. Ni zile za mwituni bwana. Unajua mnyama wa hayawani. Hiyo nakumbuka bwana. Zile za kimwitu zile.
Hayawani ni mtu chizi eh. Walai Kiswahili.
Lakini nikiamua kuleta Kiingereza unajua nitakutupa nje mbaya.
Kaka.
Buda.
Lakini bwana Kelley Boss, boycott katika lugha ya Kiswahili inajiita vipi?
Lakini boycott mimi naona naweza kosa neno, lakini nikitaka kui direct translate nitasema tu lenga, kulenga yani.
Kulenga.
Nimeboycott, nimekosa, so nimelenga, unajua.
Ndugu mtazamaji, nifahamishe wazi. Boycott katika lugha ya Kiswahili inajiita vipi? Boycott katika lugha ya Kiswahili inajiita namna gani rafiki yangu? Endelea kunifahamisha wazi ndani ya Bomba Show na pia ndani ya Youth TV Kenya. Bila shaka tu kuna baadhi ya maandishi pale pale chini. Unazidi kujua kuna baadhi ya mafans kabisa tunawapatapata kabisa maeneo ya Mombasa, Kisumu, Eldoret, Kenya nzima kabisa jamaa nawapatapata kabisa. Na mimi mwenye mzito ba mkubwa nazidi kufahamisha wazi tuko pamoja, tuko kitu kimoja. Si bana? Lakini bana, kabla hatujamalizia rafiki yangu, Kelley Boss anashughulika mama na social media sana sana. Social media, yani Facebook, Twitter, vitu kama hizo zote, Instagram. Atazidi kufahamisha vipi kuhusiana na venye ufanya kazi Youth TV. Hebu nifahamishe kazi namna gani?
Kazi nzuri bwana kwa upande wa social media. Unajua mimi originally napenda kufahamisha watu. So hata nikikuja Youth TV kama presenter nilikuwa na ule kufahamisha watu hauwezi kurudi chini. So pale Twitter, especially Twitter, niko nakuanga very niko nayo, ushanifahamu, website, ku maintain website, Twitter, Facebook and Instagram, all those stuff mi huweza kumanage and stuff, vitu kama hizo, yeah.
Lakini labda nikupigie upato, si upato, nikupigie debe.
Kabisa.
Na kupiga debe kwa mafans. Labda kuna baadhi ya wale mafans wanakutazama rafiki yangu wanasema labda Kelley Boss unaweza nisaidia vipi? Kuna wasanii pale nje wanakuangalia labda wasaidie kuhusiana na social media, utafanya vipi?
Kabisa. Kwa social media nitafute @KelleyBoss. Ukinipata pale naweza kusaidia kama una website, kama una Instagram, una Twitter, una Facebook. You need it branded well, you need it to move very well as a company, as a brand. Unajua brand, ukikuwa artist wewe ni brand. Unahitaji ukikuwa kule nje kama Ba Mkubwa, kama Kelley Boss, lazima ukuwe presentable.
Ndio. Aha.
So kama biashara, kama artist, kama brand, when you hit me on Twitter @KelleyBoss and then we'll talk, kwa sababu niko Facebook ni Kelley Boss bado.
Kabisa. Facebook Kelley Boss, sio?
Kabisa.
Ndugu mtazamaji, unazidi kupata ngoma kalikali za Afrika Mashariki ikiwa ni Jumatatu kama kawaida, papa hapo nazidi kufahamisha wazi nikiwa ndani ya Coffee World. Papa hapo unazidi kupata cappuccino, lakini wiki hii nakwambia tukiwa Coffee World unazidi kupata vitu gani rafiki yangu. Zaidi yote nazidi kuachilia ngoma kali kutoka kwa msanii mmoja mkali ambaye ni Wakimbizi, Makanga. Makanga namna gani? Makanga wanafanya nini rafiki yangu? Mbona tunachukia makanga jamaa? Mbona tunachukia makanga jamaa?
Wajua makanga, on one side makanga wanasaidia, on the other side makanga wanafanya vitu mbaya.
Ndio.
Vitu mbaya yao ni mingi kushinda yenyewe wanasaidia. So inabaki unaninyang'anya pesa, unaniambia huna change, unaenda na change yangu.
Ndio.
Unajua at the end of the equation tunaangalianga upande gani na uzito sana.
Ndio.
So tukipata kwamba upande wa uzito ni upande yenye ni ubaya, tunasema wana ubaya saa zingine, lakini pia tuna appreciate kazi wanahudumu.
Wow. Ndio. Rejea kama kawaida, unazidi kujua vitu gani. Lakini nimekuuliza swali moja, boycott katika lugha ya Kiswahili inajiita vipi? Nifahamishe kakangu. So kama kawa.
Kichwa danda, kichwa danda. Wewe mtu pumbavu, pumbavu.
Nasikia raha mwanangu, nakwambia yani. Unaona? Raha kibao rafiki yangu. Tunasema kwamba walivyobanza wakale rafiki yangu, walivyobanza wakale, maji akija hupwa. Maji akija hupwa. Sharp. Imeenda kabisa yani. Unajua maji ikishapita imepita. Maji akija hupwa. Zaidi yote nimekuuliza swali moja rafiki yangu, boycott katika lugha ya Kiswahili inajiita vipi? Boycott katika lugha ya Kiswahili inajiita namna gani? Lakini Pati producer wangu amejaribu sana kusema ati ni kugoma.
Na pia kuna kakangu kutoka maeneo ya Coffee, na hapa Coffee World ananiambia, ambaye anaitwa Vinrey, ananiambia boycott katika lugha ya Kiswahili ni kugoma. Na pia kuna kakangu mmoja kutoka maeneo ya Kisumu, anaitwa Douglas OTT, anazidi kunifahamisha wazi pia ni kugoma rafiki yangu, boycott katika lugha ya Kiswahili inajiita kugoma. Na pia kuna kaka zangu kutoka maeneo ya Kakamega wengi sana bana, unajua kuna mafans wengi kutoka Kakamega pia.
Kabisa.
Wananiambia Ba Mkubwa ni kugoma, kila mahali ni kugoma, boycott ni kugoma tu. Yaani kuna ile kufanya ile maandamano ile washagoma sasa, baadaye maandamano kuna ile boycott, yani wanagoma sasa.
Oh, kabisa kabisa, nakupata.
Zaidi ya rafiki yangu basi endelea kutufahamisha vipi wewe kuhusiana na Youth TV sasa. Tumetoka analogi sasa, kila mmoja ametoka analogi, tuko dijitali.
Analog kabisa.
Nyinyi mmejipanga vipi kama Youth TV?
Youth TV now moving forward, tuna try kuleta everything on stake to make sure that every youth is not manipulated. Una get? Unajua hizi station zingine zimekuanga monopoly.
Yeah.
Sitaki kutaja jina ya mtu, lakini zimekuwa monopoly that anything that comes, hata kama ni ya mayouth, wanaipeleka huko na wanaifanya venye wanataka.
Yeah.
Unajua, wanatupa mayouth nje. Unajua, round hii Youth TV ita make sure kila kitu ya mayouth inakuja according to how the youths deserve. I get.
Wow.
So every other show that's coming up, every other thing, tuna make sure that inakuwa voice of reason ya mayouth.
Oh, safi kabisa rafiki yangu, umezidi kunipata pata, umezidi kumpata Kelley Boss. Zaidi yote nazidi kufahamisha wazi, muda wangu umenipa kisogo. Papa hapa nazidi kushukuru sana wadhamini wangu wakubwa sana Coffee World wakiwa Timon wamezidi kunipa nafasi hii kupiga bonge la show rafiki yangu, nashukuru sana Coffee World. Papa hapa Kelley Boss sasa akitumalizia show. Unajua? Ni mwanahabari wa Youth TV, mwanahabari mwenyewe. Mwanahabari mwenyewe. Hii ni habari. Unajua tunasema mimi kwa majina naitwa Kelley Boss, papa hapa nazidi kuachilia habari tendeti. Hebu tufahamishe kijana, hebu tufahamishe vipi? Hebu peana habari sasa.
Habari ni
Habari yote kuhusiana na Ba Mkubwa na mjamzito, Ba Mkubwa na mke wake mjamzito walisafiri wakaenda supermarket wakaiba.
na Ba Mkubwa na mjamzito.
Waliiba supermarket. Hebu peana.
Hello and welcome. This is Youth TV News. My name is Kelley Boss. Today we start up with news making headlines. Of course, Ba Mkubwa, the presenter of Youth TV Kenya, the Swahili producer of Bomba Bomba Show, was caught with his wife picking up stuff in T-Mall. All this is coming up next, but first, let's have a look at the rest of the highlights we have tonight.
Kaka umenichomea. Maliza show baba, maliza show.
Safi kabisa, asante sana kwa kuwatch Bomba Bomba Show. Kumbuka kwamba my name is Kelley Boss and he is Bomba Bomba Show. Twitter handle ni @youthtv_Kenya. My Twitter handle is @KellyBoss. Kumbuka kwamba ni @BombaBombaShow kwenye Facebook, the same names unaziweka kwenye Facebook unatupata. Kumbuka kwamba hii ni Bomba Bomba Show, show kubwa East Africa mzima, inakuletea mangoma za Kenya, Uganda na Tanzania. Tuna support ma artists wetu. Bomba Bomba Show is still coming up on Tuesday, inakuletea wasanii ambao wanachipuka, wasanii ambao wanaleta mziki kali, mziki tamu bwana. Tunawajenga katika Bomba Bomba Show katika Youth TV Kenya. My name is Kelley Boss, I'm @KellyBoss. Ba Mkubwa pale, pata hii ya Avril na Ommy Dimpoz. Pata.